Kidedanga che shega waliotoka kwanza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana, mwingi wa rehema.
Mm.
Nikiwa kama balozi wa Grant nimefarijika, nimefurahi. Na leo tarehe 27 siku ya ofu, ilikuwa ni siku ya kupiga kura, kutoka kupiga kura tunakuja zetu Lupaso kuja kupata burudani.
Mm. Mm.
Target ya wana Simba ni kufika finali kombe la shirikisho.
We.
Ili ufike lazima upate matokeo, na mashindano kama haya kimataifa mara nyingi mbwa mkali kwao, mcheza kwao utunzwa.
Mm.
Yaani kwako unatakiwa upate alama tatu.
Eh. Utumie vizuri.
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumepata alama tatu sahihi. Wana Simba wamefurahi kona zote za Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, mpaka Mamtoni huko watu leo fulu shangwe pasi na shaka yoyote.
Mm. We. Dunia tena imefurahi tena.
Tumefurahi sana sana wana Simba leo, tumefurahi sana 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 kona zote.
Mpira la mipasi limepigwa kweli licha ya ushindi.
Au je, kwenye mashindano kama haya sisi wakubwa tunacheza kikubwa kubwa.
Ndio kupoje tu.
Target kwako upate matokeo ya alama tatu.
Mm.
Goma la vivo kucheza kivivo. Target upate alama tatu.
Mm.
Kwa maana hiyo nampongeza sana kocha wangu Fadlu David Guardiola Mwembamba, technical bench kwa ujumla, viongozi wangu kupitia mwekezaji wetu walivyojiandaa timu. Napongeza sana wachezaji wangu, wamecheza kiukubwa, na kwa kweli leo tuko kwenye uchaguzi wa mambo ya serikali za mtaa.
Umeenda lakini. Mm.
Kama kawaida kidole bado kina rangi rangi nafikiri kile. Umeona eh?
Walisema leo ni siku ya uchaguzi, sio siku ya mpira bwana, na kumbe mmeenda.
Waliosema ndo hao waliokutwa.
Eh?
Mara nyingi mwenye kiranga apewi pole. Kwa kweli mimi nimefarijika. Nawapongeza sana wachezaji wangu, nawapongeza sana sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Moto walioonyesha leo kwa kuisupport timu yetu. Tumeiletea heshima nchi. Yaani nchi imekwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na sisi ndio wenye nchi.
Mm.
Tumelifanya jambo sahihi la kinchi.
Mm.
Tumemletea heshima mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu.
Ndio.
Hata huko nyumbani leo analala akiwa na la mustarehe. Haiwezekaniki Doto vile na sisi Kulwa vile wangepa mama yetu pressure bure tobailai. Mama leo roho yake kwatu sana.
Kafurahi. Umesema malengo ni kufika fainali. Mwanzo kabisa semaji amesema mnaitaka kwanza nusu fainali, na leo namna ambavyo mmeona wachezaji wenu wanavyocheza, licha ya kusema Simba inajipanga kwa ajili ya kukaa sawa. Mnaona fainali kweli mkiingia ndani ya kombe la shirikisho msimu huu?
Kwanza naendelea tena sana kumshukuru Mungu, nawashukuru sana viongozi wangu leo kwa kutuwekea mgeni wa heshima semaji letu uliomtaja sasa hivi.
Mgeni rasmi.
Msemaji bwana hana nuksi. Mgeni wetu wa heshima leo hana nuksi. Kapata usemaji kwa mara ya kwanza ndio kawa mgeni wa heshima. Hii haijawahi kutokea duniani, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Nimefarijika sana. Hana gundu. Ikiwezekana mechi ijayo awe tena mgeni wa heshima.
Nampa michuano sasa hivi.
Ndio maana yake wewe ukishaona hivi tayari basi tayari anakuwa yeye tayari ana neema.
Mm.
Ana neema. Neema yake tumeona.
Wasenu jana walilia sana hapa.
Waliompa mgeni wa heshima mwenyewe naye unaona.
Dube bwana sema
Kule alikotoka kwenyewe mpaka kwenda kwao. Katoka yani kwa wale kule walilizika.
kinyongo kipo eh?
Kama katoka kama kidesign kama ya kibabiloni fulani hivi, yani kama usela fulani hivi yani. Kaamua leo kesho mimi huku sitaki nataka huku.
Mm.
Akaambiwa haya nenda. Toba ila mpaka sasa hivi usi unaenda mwaka wa 4 nasikia na goli 3 tu.
Mwaka wa 4 tena.
Ana goli 3 tangu alikotoka hadi leo unafikia na miaka mingapi?
Mshambuliaji huyo.
Fanya kazi hewa.
Eh.
Huu ni hujumu uchumi, unakula hela za watu bure.
Mm.
Na hapo hapo watu wanakupa kwamba mgeni wa heshima hamna lolote. Kasababisha jana ngoma imewapalia. Pila umemkataa mapema, watu wakasema jamani mgeni wa heshima akitoka itakuwa isui wala ipendezi. Ndo mule mule.
Wameharibu.
Sikulizika. Kwenye mashindano ya kimataifa mimi nakuwa na timu wote, hata kama Dondola FC mradi wa Tanzania mimi nakuwa nayo Dondola kwa vile inapepeshwa bendera ya Tanzania.
Mzalendo.
Lakini walichokifanya jana watani, wamenizalilisha mimi mzee wa mipasi milioni ninajifanya kelele.
Kuwapendao kwenye michuano ya kimataifa.
Uliangalia?
Kwani si ndo watani? Nataka kimataifa nao wapenye Tobailai. Da, nimejuta.
Mpira gusa achia twende, hujaliona?
Mpira sio mdomo. Je, una quality yenyewe? Ujue mpira sasa hivi unachezwa na madogo janja. Unamwona yule Pippin Kamara? Kama yule Pippin angekuwa na miaka 20, 22, leo tungezalilika. Kimemsaidia Pippin Kamara na miaka kwenye 16, 18 hivi. Kwa hiyo hii mifupa bado iko ina spring fulani.
Mdogo sana.
Unajua ukiona kuna spring fulani hivi.
Zimelegea bado.
Tumwafunga goli la penalti. Najua huko akasema, oh, goli lenyewe la penalti, na wao Mungu akawapa ile penalti. Pippin Kamara.
Spiderman.
Yule kipa naye kinamsaidia yule, anaendaga sana kuiji maka. Ndio hicho tu kinachomsaidia. Afu mkutage hata kwenye ile maklabu yale usiku, mara wanavuta ile mimoshi mikubwa mikubwa.
Avuti shisha.
Si unamuona kabisa swala tano mtoto wa watu Tobailai. Afu waji na Musa ujue yule.
Musa.
Musa majina yaendage ovyo yale. Uenda uwanja mzima ukina Musa tulikuwa wawili, yeye Musa na mimi Moses.
Sawa bwana, shukrani basi.
Pamoja pamoja tusizalau bajaji, ndege tufikishe nyumbani na paka ajengewe banda.
Kichwa cha kuku.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.